Karibu ndugu mtazamaji, kwa majina anaitwa Agronomist Mpanzi. Kama wengi mnavyonifahamu na kama ni jina geni kwako, basi lianzie hapo. Leo tumetembelewa kitaluni hapa Shamba Initiatives Morogoro. Lengo la kufika hapa ni kueleweshe machache kuhusiana na uwekezaji wa kilimo cha matunda na viungo ambao umekuwa umechip au uko kwenye pressure au uko kwenye piki kwa Watanzania wengi na watu wengine kwa dunia ya leo. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo yanaweza kukuguide kwenye uwekezaji. Kwa hiyo ungana nami uweze kuyaelewa hayo mambo. Katika kununua miche ni vyema kutambua historia, iwe ya kitalu au historia ya miche. Hii itakusaidia kwenye majukumu yako ya shambani au katika matunzo wakati unatunza. Kwenye masuala ya historia inasaidia kujua au itasaidia kutrack kumbukumbu mbalimbali kwa usalama katika uwekezaji wako. Hivi, kwa mfano, kuna kesi kadhaa zimeshajitokeza katika kutambua hizo historia. Mfano, kwa upande wa usalama, kuna watu wengi wamekuwa wana kesi, wana claim kesi kutoka taasisi mbalimbali au kwa watu binafsi wanaouza miche, kwamba kesi za wizi, kesi za kudhulumiwa na kadhalika. Hii ni kwa upande wa usalama wa mtu binafsi. Lakini pili, kwa usalama wa mimea tunasema ni kama biological security. Kwa swala lenyewe la kiusalama kibiolojia ya mmea, ni vizuri kuelewa kuna mambo kadhaa yamejitokeza. Mfano, hapa mbele yangu kuna miparachichi. Kuna watu wengi wamekuwa wanauziwa miparachichi. Wao wanataka parachichi labda la hasi, miche ya miparachichi ya hasi, wao wanapelekewa aina nyingine ya fwete. Wao wanataka fwete, wanapelekewa aina nyingine loko. Kwa kujua historia kuna kusaidia wewe kwa usalama wako, lakini pia usalama wa miche yako, kwa sababu ni kitu ambacho unakwenda kuwekeza, iwe kibiashara au nyumbani. Lakini namba mbili, lengo. Tumekuwa na malengo tofauti tofauti katika kuwekeza. Kwa sasa kumetokea mwamko wa Watanzania wengi kuwekeza. Sasa lengo kuu ni nini? Unataka ufanye biashara au unataka uweke nyumbani? Yawezekana si nyumbani pia, hata site sehemu ambayo hujajenga. Sasa ni vizuri kujua lengo ili ikuongoze kujua aina gani itakufaa sehemu husika. Mfano, katika kuwekeza, lengo lako unatamani ufanye kibiashara, lakini kwenye soko kumekuwa na matunda yanayopendwa. Sasa hapa ningekuwa niingie ndani kidogo. Kwa mfano, hapa kwenye kitalu chetu tuna miti aina mbalimbali. Kwenye miti nadhani ninaweza nikatambulika, lakini wako watu wengi sana hawaelewi kuna aina katika mti. Mfano, mche wa mwembe au katika mwembe kuna kichwa cha habari kwamba mche wa mwembe. Leo hii ndugu mtazamaji unayenitazama huko Mwanza, huko mjini, huko jijini Dar es Salaam, huko Mbeya mjini, huko nje ya nchi pia, unatamani uwekeze Tanzania, whatever, unatamani uwekeze, lakini unachokifahamu kwa mfano kwa habari ya embe, unafahamu tu embe, lakini kwenye embe kuna aina kadhaa, lakini hizo aina kadhaa nazo zina malengo tofauti na zina tabia tofauti na zinakubali sehemu tofauti. Kwa hiyo kujua lengo kutakuongoza. Mfano, unataka uwekeze kibiashara katika kilimo cha miembe. Kuna embe ambazo zinapendwa hapa ndani local market. Mfano, ukisema umewekeza kwenye zao la embe, una embe za embe dodo, embe aina ya embe dodo, itakusaidia sana kwa sababu ni embe ambayo inauzika sana kwa ndani. Kwa hiyo ikiwa unataka kuwekeza kwenye kilimo cha embe, kwenye lengo lako ni vizuri kwenye kufocus kama ni biashara, ni ya nje au ni ndani, kama unataka kwa ajili ya kutengeneza juisi. Kwa hiyo kwa kufahamu lengo lako kutakuwa na msaada mzuri, na hata bwana shamba au mtu husika ambaye anauza miche aweze kukushauri. Si vizuri kuwekeza miche ikiwa hauna lengo. Kwa hiyo kwenye swala la lengo ni jambo la muhimu sana, ukiacha ile historia ya awali. Hii lengo itakuweka mazingira salama, itakufanya uwe huru na kitu ambacho unachokwenda kuwekeza. Kwa hiyo kwa haraka haraka katika malengo ningeingia ndani kueleza baadhi ya vitu katika aina.
Mfano, katika embe, ndugu mtazamaji unayenitazama, tuna embe aina kadhaa. Kwa hapa ndani Tanzania tuna makundi mawili ya embe. Tuna embe ambayo tunaita embe asilia au kwa Kiingereza inaitwa indigenous. Indigenous ni embe ambayo ina asili ya hapa hapa Tanzania. Wengi ambao wanaishi nje ya nchi, wengi ambao wameweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya usalama, kwa sasa masuala ya kiafya, wanatamani sana kufanya hiki kilimo cha embe hizi asilia. Sasa kwa embe asilia tuna embe dodo. Hii ni mzuri sana, inafaa kwa matumizi mengi na Watanzania wengi wanaijua. Kuna embe nyingine, kuna embe Tanga, wengi wanaita embe Tanga, lakini Tanga kuna jamii yake. Kwa hiyo kwa ufupi ningesema embe Tanga. Hii ni embe asilia ambayo inapatikana sana wilaya ya Muheza. Lakini kuna embe nyingine, kuna embe Bolibo. Watu wengi kwa mikoa mingi wanakuwa wanaifahamu. Hii ni embe ya ndani, inafaa kwa matumizi mengi, ina ladha mzuri. Kuna embe Kamba. Hii embe Kamba nayo ni mzuri sana kwa watu ambao wako Tanzania kwa maeneo mbalimbali, nadhani pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki hii inafahamika sana. Kuna sindano, hii ni embe nyingine ya kiasilia. Sindano ziko mbili, kuna sindano nyeusi na kuna sindano nyeupe. Kuna embe inaitwa embe ngwangwa, kuna embe bongwa. Hii ni mifano ya embe za asilia ambazo zinapatikana hapa nchini kwetu. Lakini kuna embe tunasema ni embe za kigeni au kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni indigenous. I mean exotic, not indigenous, sorry. Exotic. Hizi exotic hazina asilia kwa Tanzania, lakini pia zinaweza kuwa na asili ya Afrika, lakini si ndani kwenye nchi yetu. Mfano, kwa hapa Afrika Mashariki tuna embe yetu, tunasema tunajivunia embe yetu kwa sababu ina asili ya nchini Kenya. Kuna embe inaitwa Ngoe. Ngoe ni embe mzuri sana ambayo imefanyiwa maendeleo yake nchini Kenya. Nadhani kwa hapa Tanzania kwa sasa imeshaanza na hata hapa miche yake pia tunayo. Sifa ya hii embe tunaiweka kwenye exotic, si kwamba tunaweka kwenye indigenous au local. Hii bado inabaki kuwa ya kigeni kwa sifa zake pia. Hii ni embe mzuri, sifa yake ya pekee huwa ni embe ambayo ni late maturity. Katika pale malengo kuna embe zinastawi mwanzoni, zinastawi katikati, zinatoa matunda mwanzoni, zinatoa matunda katikati, na kuna zile ambazo zinatoa mwishoni. Mojawapo ni hii ambayo inaitwa Ngoe. Katika exotic kuna aina nyingine, kuna embe inaitwa Kenti. Hii ni moja ya embe pendwa na embe ambayo inafanya vizuri sana kwa maeneo mbalimbali duniani. Lakini tatu, kuna embe inaitwa Keti. Hii nayo inataka kufanana na hii Ngoe kwa sababu ni embe ambazo ni za mwisho. Yamkini umeshawahi kwenda sokoni mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 6, wa 7 ukakutana na embe. Ukikutana na embe yoyote kubwa ya kisasa, si kwa kushangaa, lakini kwa mara nyingi kwa nchini kwetu, kwa masoko makubwa ya matunda, embe ambazo unaweza ukazikuta ni Keti na hii Ngoe. Kuna embe nyingine ambayo inaweza kuwa ni very familiar kwa watu wote kwa nchini kwetu. Hii embe inaitwa Red Indian. Wengi wameshindwa kuitofautisha, na kwa maeneo mengi ambayo tumepita tunapata shida, au kwa wateja wanakuwa mara nyingi wanachanganya kwa wauza miche. Wengi wanakuwa wanaita embe Tanga. Wengi wameshindwa kuiita embe aina fulani. Hii embe Red Indian asili yake ni kule nchini India. Sifa yake ya pekee ni rangi yake nyekundu. Katika mche wake kumekuwa na nyekundu, yani rangi ya wekundu imepita katika shina, katika majani na hata tunda lenyewe ni full red. Kwa hiyo hii embe ambayo rahisi kuitambua ni hii katika hizi exotic. Lakini kuna embe nyingine inaitwa Alfonso. Alfonso ina sifa yake, nayo ni asili yake yasemekana ni Egypt, bado inabaki kuwa ni ya Kiafrika, lakini si kwetu ndani. Ni mzuri sana kwa watu ambao wanapenda embe zikiwa bado hazijaiva, kwa sababu ladha yake ni embe mzuri sana. Then kuna embe inaitwa apple. Nikiita apple haitoshi kwa sababu kuna tunda linaitwa apple. Kwa hiyo ukiwa unaagizia mche utakuwa unasema apple mango au embe aina ya apple. Hii nayo ni sifa yake, ni mzuri sana. Nayo ni kundi la hili exotic. Kuna embe inaitwa Palma. Palma nayo inaingia katika hili kundi la exotic. Kwa hiyo hapa ni kwa ufupi wa aina za maembe. Kwa hiyo ni kama mwongozo katika malengo, ukiwa unataka uagize miche au unataka uwekeze, basi nadhani nimekusaidia kwa kukupa tips za aina ya embe. Lakini tukienda katika aina ya parachichi, kwa sababu yamkini unaweza ukashangaa kwa nini nimeamua kutaja. Si wote wana taarifa ya haya mambo. Ndio maana nimelazimika kutaja katika hayo malengo, tuweze kuwaongoza, tuweze kujifunza wote kwa pamoja.